Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Khatibu Yahya katika hafla ya kuwazawadi walimu wa masomo ambayo yamefanywa vizuri zaidi, hafla ambayo imefanyika katika skuli ya Tumbe Sekondari.
Walimu wenzangu, tujitahidi kushirikiana na wazee.
Nilikuwa nikifanya kazi, nimesoma na kina Shue
Wazee wenzangu, na nyinyi mjitahidi kushirikiana na walimu pamoja na kamati za skuli pale ambapo wanawaita vikao, basi musisite, njoni mwasikilize walimu nini ambacho wanasema, na si chengine ni suala zima la maendeleo ya wanafunzi wetu.
Tuliwahi kukutana chuoni. Na Bi Khadija. Tuliwahi kukutana chuoni. Soma nao. Nkrumah. Nimesoma nao Nkrumah, nimesoma nao form 5 na 6. Then
Tumeona kwamba ndani ya wilaya hapa mdhamini pamoja na mkurugenzi na wengine maafisa wengine wameeleza hapa suala la utoro ndani ya wilaya yetu ya Micheweni imekuwa ni kikwazo kikubwa.
alafu tukaenda Nkrumah pamoja. Nkrumah science kule. Lakini nilikuwa na kila.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu mbadala na watu wazima Zanzibar Bi Masha Ahmad Faki amesema licha ya matokeo mazuri ambayo yanapatikana katika wilaya hiyo, lakini bado utafiti unaonyesha kuwepo kwa wimbi kubwa la watoto ambao wametoroka skuli.
Kwa hivyo naomba tulijue hili, tusimamie vyema watoto wetu, tusimamie vyema wanetu. Tafiti zinaonyesha tunao vijana wasiopungua 131,000 kuanzia miaka 4 hadi 15 wapo nje ya skuli.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nasor, amesema Wizara ya Elimu inazidi kufuatilia nyenendo za walimu kabla ya kuwapa zawadi hizo, huku mmoja miongoni mwa walimu waliopata zawadi amepongeza kazi nzuri ambayo inafanywa na uongozi wa wizara hiyo.
Kwamba Wizara ya Elimu inafuatilia na inathamini kinachoendelea ndani ya madarasa, ndio tukaja na hatua hii ya kuwapa zawadi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zawadi hizi tofauti na zile za school performance. Zile za school performance, kwa bahati mbaya, baadhi ya skuli hazifiki kiwango, kwa hivyo zawadi zinabakia na zinarudi wizarani. Lakini kwenye programu hii tunashukuru sana, tunapata shida ya kuamua nani zaidi, kwa sababu kwa hakika walimu wanachapa kazi. Walimu wenzangu, hongereni sana.
Mwalimu ana kazi kubwa sana. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kwa kuwashukuru viongozi wetu wa elimu wa wilaya, kwa sababu pia na wao walifanya kazi kubwa sana kuchukua wilaya na kuingiza kwenye ushindani na kupata washindi.